Tumefuatilia yaliyojiri mahakamani na kuna mambo machache
Tuendelee kusikiliza matangazo. Kesi za madai mbele ya zinaendelea.
ni vyema nikayasemea.
Civil kesi namba 193 2023, Star Investment dhidi ya Azania Bank.
La kwanza, kesi hii ilipofunguliwa sisi tuliweka mapingamizi mbalimbali ya kuipinga hii kesi,
Msogezi wa kwanza mbele ya chama namba 68. Civil kesi namba 153 2023, Star Investment dhidi ya Azania Bank.
na kati ya mapingamizi tuliyoyaweka ni pamoja na pingamizi ya kwamba hawa walalamikaji
Msogezi wa kwanza mbele ya chama namba 68.
hawakuwa wameonyesha cause of action, kwamba haya mambo wanayolalamikia yalianza lini, msingi wa malalamiko ni yapi. Kwa kimsingi tulionyesha kwamba malalamiko yao hayakuwa na msingi wowote, madai yao hayakuwa na msingi wowote.
Tuendelee kusikiliza matangazo.
Sasa mapingamizi yetu hayo yalitupiliwa mbali, lakini leo walalamikaji sasa wameleta maombi kuanzia hiyo tarehe 26 mwezi Agosti, na leo mahakama imetaarifiwa kwamba wanaomba nyaraka, wanaomba muktasari ya vikao vya kamati kuu kuanzia mwaka 2019 mpaka 2020 vya sekretarieti ya taifa, sekretarieti ya Zanzibar, vikao vya bodi, matamko ya mali ya kila mwaka ya chama, taarifa za mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali.
Kesi ya jinai mbele ya Mheshimiwa Bunyale, criminal session namba 42 68 2025, PPB dhidi ya Mohamed Athmani Mohamed. Msogea ya kwanza mbele ya chama namba 76. Kesi mbele ya Mheshimiwa Bunyale, kesi ya jinai, criminal session namba 42 68 2025, PPB dhidi ya Mohamed Athmani Mohamed. Mawakili wa serikali, mawakili wa utetezi, sogee ya kwanza mbele ya chama namba 76 mbele ya mbili.
Maombi haya walioyaleta yanathibitisha kwamba walalamikaji hawa kwa kweli hawakuwa na madai yoyote ya msingi, na sasa ndio wanatafuta namna ya kutengeneza madai. Sasa sisi tutayapinga haya maombi yao. Sababu za kuyapinga na mambo mengine yanayohusiana na kuyapinga sitayazungumza hapa, na mawakili wetu na sisi walalamikiwa tutayashughulikia. Tutayapinga haya maombi yao ya madai ya hizi nyaraka mbalimbali kwa hoja mbalimbali. Lakini kuleta kwao tu madai haya sasa hivi wakati ambapo kesi ilikuwa imepangwa ianze kusikilizwa ni ushahidi tu wa wazi kwamba hawana malalamiko ya msingi, na kwa kweli wanapoteza muda wa mahakama na wanapoteza muda wa chama, na kesi hii inaendelea kutumika kukikwamisha chama kufanya baadhi ya shughuli zake za msingi.